Fanya hivi kuepuka kumwaga mapema wakati wa tendo la ndoa. Je, premature ejaculation ni nini? Hii ni hali ambayo mwanaume anatoa mbegu mapema sana kipindi cha tendo la ndoa na mara nyingi huambatana na kushindwa kumridhisha mpenzi wake. Kimsingi mwanaume anatakiwa achukue dakika 4 mpaka 8 kabla ya kutoa mbegu za kwanza. Lakini watafiti wanasema tatizo hili hugunduliwa mtu anapotoa mbegu ndani ya dakika 1 au kabla ya dakika 1. Tatizo hili halina sababu za kitaalamu zilizofanyiwa utafiti zikakubalika, ila wanasayansi wanaamini sababu zifuatazo zinaweza kuwa chanzo kikuu cha tatizo hilo. Chanzo cha kwanza ni kujichua au punyeto. Chanzo cha pili ni kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Chanzo cha tatu ni kuwa na wasiwasi wakati wa tendo la ndoa. Chanzo cha nne ni madhara ya dawa zinazofanya kazi kwenye mishipa ya fahamu. Chanzo cha tano ni magonjwa ya mfumo wa uzazi wa mwanaume, mfano prostatitis. Namna ambavyo unaweza kuondokana na hali hii. Zipo aina mbili za matibabu ambazo zinaweza kukusaidia kuondokana na hali hii. Moja ni matibabu yasiyo ya dawa. Mbili ni matibabu yanayohusisha dawa. Kwa wakati huu tutaangalia matibabu yasiyohusisha dawa kama ifuatavyo. Njia ya kwanza ni stop start technique. Hii ni njia mojawapo ambapo utatakiwa kujisisimua mpaka pale utakapohisi kumwaga, yani orgasm. Lakini kabla ya kumwaga unaacha mara moja, alafu unaanza tena upya. Jaribu kwa raundi tatu, itasaidia. Njia ya pili ni pause squeeze technique. Wakati wa tendo unapokaribia kumwaga, muombe mwenza wako akubinye mara tatu au nne mwisho wa uume, yaani katikati ya kichwa na shafti. Njia ya tatu ni mazungumzo. Shirikisha mwenzi wako kwa kubadilishana mazungumzo ili kupunguza umakini wako wa moja kwa moja kwenye tendo. Wakati kukiwa na mgawanyiko wa umakini, mvutano na hisia kwenye uume hupungua. Hii husaidia kufikia mwisho wenye furaha. Njia ya nne ni kutumia kondom. Kondom ni moja ya tiba nzuri ya tatizo hili, kwani hufanya kazi kwa kupunguza hisia kali za mapenzi mtu anapozipata pale ambapo hatumii kondom. Njia ya tano, pumzika kidogo. Wakati wa tendo chukua hata sekunde 30 kupumzika. Hii itasaidia kuchelewa kufika kileleni. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Jina langu ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.